As hospitals and health institutions invest in quality, for them to get to SafeCare Level 5, one of the key things is they need to be relying on data-driven. They need to be really checking the work they do. They need to be relying on the data that they're generating insights from measuring their quality. They need to be looking at patient safety as the center.
Hospitali ya Premier iliyoko kaunti ndogo ya Nyali katika kaunti ya Mombasa imepata rasmi ithibati ya kuwa hospitali ya kiwango cha 5, hatua inayochukuliwa kuwa mafanikio makubwa katika sekta ya afya ya eneo hilo.
Congratulations, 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 congratulations.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo ya kutambuliwa kwa hospitali hiyo, afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya Premier Charles Kariuki alisema kuwa hospitali hiyo inatoa huduma kamili za afya kuanzia huduma za wagonjwa wa nje hadi wagonjwa wanaolazwa hospitalini.
My name is Charles Kariuki. I'm the CEO of Premier Hospital. I think it's to say that Premier Hospital offers all the range of services for healthcare, from outpatient services all the way to inpatient services, to full diagnostic services. We have a fully equipped lab, we have a fully equipped radiology center. So the range of services that you want to access are available at Premier Hospital, and you have a wide range of experts, consultants who are well experienced, so you can access all the services.
Kariuki alieleza kuwa ushirikiano kati ya hospitali za umma na binafsi umekuwa muhimu katika kuboresha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi.
I think this is very important because all the hospitals, regardless of whether they are private hospitals or they are government hospitals, we've always been collaborating in terms of services. There are services that are offered here and probably not offered in Coast General, or Coast General services that are not available at Coast General and Premier. So all through, all the hospitals have been collaborating in terms of referral, even in terms of sharing of resources, including our specialists. You notice that most of the specialists operate from Coast General, also operate from Premier. I think the confidence to give to patients is that the standards.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kanda wa SafeCare, Millicent Olulo, alisisitiza umuhimu wa taasisi za afya kuwekeza katika ubora wa huduma ili kufikia viwango vya juu vya utoaji wa huduma.
They need to be even focusing on issues of risk management, and they need also to be looking at evidence-based care. So this is important for them to ensure that every level of care given is standardized, reliable, there is level of accountability, strong leadership, and also ensuring that it really translates into better health outcomes.
Olulo alisema kuwa hospitali zinazolenga kupata hadhi ya kiwango cha 5 zinapaswa kutumia takwimu za ushahidi katika kufanya maamuzi pamoja na kutathmini mara kwa mara huduma wanazotoa ili kuboresha huduma kwa wagonjwa.
To bridge the gap and to increase the hospitals in Mombasa that have this level of accreditation, SafeCare Level 5, one of the important things is to collaborate and have partnerships not only with private sector but also with public sector. The Ministry of Health and the county government of Mombasa becomes very critical as an enabler to be able to work together and identify how can we be able to invest in quality. Looking at Mombasa, it's a destination that doesn't only serve the local population, it serves even other neighboring counties. It also serves people who are from other countries as a tourist destination. So that is very important for us to invest and increase the level of trust of care that one receives should they fall sick when they are here, because sickness never knocks.
Kutambuliwa kwa hospitali ya Premier kama hospitali ya kiwango cha 5 kunatarajiwa kuboresha upatikanaji wa huduma za afya za kibingwa katika kaunti ya Mombasa na kuimarisha mfumo wa afya katika eneo hilo. Na nikiripotia Swahilipot FM nikiwa eneo bunge la Nyali katika kaunti ya Mombasa, jina langu ni Samuel Mutethia.
Swahili inatuleta pamoja ndani ya Swahilipot FM 91.7. Marhaba.